Tatizo la walengwa hawa kulipwa fedha hizo kupitia mfumo. Kuna wengine hawajui kusoma, tunasema wamevaa miwani, hatusemi hawajui kusoma, tunasema kuna wengine wamevaa miwani. Kwa hiyo ni ngumu kutumia huo mfumo. Naomba nitoe maelekezo kwa TASAF. Ziko njia nne za malipo kwa ajili ya walengwa. Wale wasiojua kusoma na kuandika, haiwezekani wakafanikiwa kusoma meseji zao kwenye simu kwa ajili ya malipo. Tusiwalazimishe. Walengwa wa TASAF, kila mlengwa alipwe kwa utaratibu anaoona ni rafiki kwake. Wanaotaka kulipwa kwa mfumo wana uwezo wa kusoma sawa, wanaoweza kuweka kidole sawa, wanaoweza kuchukua cash sawa. Kila mlengwa tuone mazingira yake ni namna gani na namna ipi ya malipo, lakini malipo ambayo yatamfikia kwa wakati bila udanganyifu. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi la kusimamia.